Wakizungumza katika eneo la mradi huo, baadhi ya wananchi wamesema katika barabara hiyo imetenganishwa na mto mkubwa wa Nyikonga ambao ulikuwa ukihatarisha maisha yao, lakini uwepo wa daraja kubwa la kisasa lililotengenezwa na serikali pamoja na kipande hicho cha barabara ni neema tosha katika kijiji hicho.
Ninashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunateseka sana namna ya kuenda kama nani Katoro, yani mpaka uzunguke.
Okay.
Kwa sasa hivi naona tuna shukrani, tunashukuru sana kwa sababu tunakatisha katisha tu, hamna shida ya kuhangaika. Kama matatizo yakionekana moja kwa moja ni karibu tu kwenye barabara.
Nashukuru sana serikali, nashukuru sana kwa kutukumbuka. Tumeteseka kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 30 nimo humu, lakini sasa nilikuwa tunavusha na mitumbwi ya miti. Zamani ilikuwa daraja la miti, lakini tulikuwa tunahangaika ikijaa mto haikuwa watu hawapitiki, hata mizigo hatupitishi kwenda Nyamaruru.
Maana tulikuwa tunasumbuka sana, kwa mfano kama kiusafiri, ukitaka kwenda Katoro, yani tulikuwa tunahangaika sana kuvuka huu mto. Tulikuwa tunatafuta kwanza ile njia ya kwenda Rulembela, mpaka ukishafika Rulembela ndio unapanda gari ya kwenda nani Katoro. Sasa hivi tunavukia tu hapa kwenda Katoro mpaka nani Geita.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Malendi Paulo Liankando, ambacho ndicho kitongoji wananchi wake wametoa mashamba yao ili barabara hiyo lipite, naye ametoa shukurani kwa serikali.
Hili daraja linaunganisha wilaya ya Mbogwe na wilaya ya Geita. Kwa hiyo hapa ndo ina maana upande wa Geita ndo wametengeneza lile daraja pamoja, ikabaki upande wa Mbogwe ambao ni upande wa kuunganisha. Kama tukio pale mwanzo yalikuwepo, kwa sababu njia pale ilikuwepo ni daraja ambalo lilikuwa la mbao ambalo lilikuwa na changamoto zake, kwa sababu wakati mwingine maji yanazidi. Matukio mabaya sana ya kusema kwamba labda kupelekea kifo cha raia hayakuwepo, bali ilikuwa ni matukio ya kawaida, watu wanazama afu baadaye wanaokolewa. Ikifunguliwa, mimi nafahamu italeta changamoto zingine tena za maisha. Najua itasaidia sana kwa upande wa mafanikio ya wananchi wa maeneo yangu pamoja na upande wa jirani wa kata ya Magenge.
Mradi wa kipande hicho cha barabara wenye kilomita 1 ambao uko chini ya TARURA wilayani Mbogwe mkoani Geita unatekelezwa na kampuni ya ukandarasi ya Bayona Construction, na mkurugenzi wa kampuni hiyo ametangaza ajira kwa vijana hasa wenyeji wa maeneo hayo, huku akibainisha muda wa utekelezaji wa mradi huo.
Mimi naitwa Sweet Kishenyi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Bayona Construction Company Limited yenye makao yake Bukombe. Hapa nipo kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuunganisha barabara kati ya wilaya ya Geita na Mbogwe. Hii barabara ina urefu wa kilomita 1.24, lakini activity ninazopaswa kufanya ni kuinua mbuga hapa wenzetu walipoishia wa Geita, pamoja na kuweka makaravati pamoja na kuweka gravel na kuchonga kwa greda. Muda wa mkataba ni miezi 3 mpaka 4, inategemea na mvua kama hazitatusumbua. Hatujapata changamoto yoyote kwa sababu ndo tunaanza. Changamoto inaweza ikajitokeza kama mvua zitatuwahi kabla hatujamaliza mradi wetu. Lakini kwa sasa ndio muda wa kuanza, sijakutana na changamoto yoyote. Nimepewa ushirikiano wa kutosha na wananchi. Wametoa maeneo yao bure, wametoa mahindi. Kwa hiyo ushirikiano ulioko hapa ni mkubwa sana. Sisi kwa kweli tunaomba ushirikiano, maana huu mradi umelenga hasa jamii iliyo karibu na hapa, kwa sababu itakuwa rahisi kwenda kutafuta huduma maeneo mengine ya wilaya ya Geita.
Okay.
Ikiwa ni pamoja na kwenda Katoro huko hospitali, magari yanavusha mazao yao na mambo mengine.
Barabara hiyo inatenganisha halmashauri ya wilaya ya Geita na halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, huku ishara kubwa ya mpaka huo ni mto mkubwa wa Nyikonga ambao ulihatarisha maisha ya wananchi hapo awali.